Live.
Ba mimi naona kama vituko, yani sielewi, naona Malume hata wewe unajua umejikausha.
Ah, ili tarumbeta ndo sijalijua.
Ba shukrani sana, mimi nashukuru sana bwana. Nashukuru sana mimi, lakini nilikuwa bwana, asanteni sana wanangu. Mmetisha sana.
Lakini hichi ambacho umekipata au haya mapokezi naona una deserve.
Yeah. Of course sawa, nashukuru Mungu kwa sababu wasioshukuru kidogo hata kikubwa ashukuru. Lakini mimi nashukuru sana sana sana. Yaani moyo wangu tu umejaa shukrani na najikuta nimefurahi sana. Umeelewa vizuri bana, yaani kama ni gari laki laki ghafla.
Airport ime Gabo, airport imesimama ndani ya muda mchache sana.
Yeah. Yeah.
Nadhani hata sisi wakati unakuja hukuwa unaelewa chochote.
Yeah. Yeah, sir.
Ulitakiwa utokee hivi, umetokea hivi. Hukuwa unaelewa chochote ambacho kwa nini.
Yeah. Yeah, sure.
Tuambie labda umetokea wapi kidogo hapa watu wamesimama kuangalia huyu nani anakuja, huyu nani. Ulikuwa wapi labda kwa faida ya watu ambao hawajui.
Okay, mi nilikuwa niko Tai. Yes, nilikuwa niko Tai na nimeingia Doha kama ilikuwa majira ya alfajiri hivi kurudi nyumbani. Yes. So kwenye harakati tu, harakati za hapa na pale na nini, kama kwenda kuforce force wakina Tonjia watasema nini?
Ulikuwa kwa ajili kwenye safari za kikazi au? Okay.
Yeah.
Hongera pia, Mwamwindi ni moja kati ya kitu ambacho kinafanya vizuri sana.
Shukrani sana. Naona vijana na Mwindi wamenichanganya.
Ni moja kati ya habari kubwa sana. Kila mmoja alikuwa anajaribu kuzungumzia ukubwa wa Gabo na jinsi ambavyo umeibeba tasnia kupitia short film tu.
Okay. Yeah. Yeah.
Tuambie ulifikiria nini brother?
Fikra ni kubwa na hasa watu wenye fikra tunduizi, lakini kubwa kabisa kwenye timu. Unajua msukumo wa kitu ambacho unasema alafu timu inaamua kufanya au timu inapata motisha kwa kile ambacho wewe unakisema. Umeelewa vizuri bwana, unazidi kufurahi. Kwa hiyo zoezi ilikuwa kutoka sehemu moja tuliokuwa kama tulikuwa tumenasa hivi kwenye tope kwenda sehemu nyingine. Watu wanapenda sana industry, wanapenda sana filamu, lakini sasa ndio producers na nini walikuwa hawajajua tunawapa chakula gani ya watu ambao wanapenda hivi vitu, umefahamu? So si kutease kitu ambacho tumefanya. Nimepokea simu nyingi sana.
Okay.
Nikwambia simu nyingi, nimepokea simu ambazo siku expect kupokea. Nimepokea simu mpaka za nyumba kubwa, sijui unanielewa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo so jambo dogo kuongea mpaka na Mheshimiwa Rais, so issue ndogo unajua.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafurahi sana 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 sana. Yeah.
Na historia yake wanadai ni ya kweli ama ikoje? Tuelezee kiufupi tu historia ya
Okay, story ya Mwamwindi na Dr. Kleruu ni true story. Umenifahamu vizuri, watu wote wanajua.
Gen Z hatukuijua kabla.
Umenifahamu vizuri. Gen Z wanajua mambo ya, unaona Gen Z mara nyingi wanajua vitu vya kina Cristiano Ronaldo, umeelewa vizuri bana, lakini watu wote wanaosoma law, watu wote wa sheria wanaijua, wameifanyia mtihani hii story.
Mimi nimekuja kujua baada ya hapo.
Umenifahamu, na story za muundo huu ziko nyingi, au sio bana? Kwa hiyo harakati za Dr. Kleruu kutoka zake Mtwara kwenda Iringa na kumkuta mkulima Mwamwindi, kwa ni story ambayo inafahamika na ni maarufu sana. Umeelewa vizuri bana. Kwa hiyo kwenda kuitouch kidogo kwa uoga uoga, unafanya vitu unaogopa, kwa sababu vitu vikishakuwa vimeingia na protocol unafanya huku unaogopa, alafu watu waliokuwa unaogopa wanakupigia simu. Mimi nimeongea na Mheshimiwa waziri, naongea naye kama napiga story na Ibrahim Oswadi tu.
Okay.
Jinsi ambavyo ananitoa uoga na ananiambia bana, usijali, wewe nenda, sisi tuko nyuma yako. Kwa hiyo nimefurahi.
Alikuwa ni waziri gani?
Mwana FA.
Okay.
Yeah.
Gabo, imekuwa short film lakini imegusa hisia za watu wengi. Hata sisi pia Gen Z tunashukuru.
Yeah.
Baada ya kuiona ile pale, baadhi ya peji ziliandika historia kamili.
Yes. Yeah.
Tulienda tukalisoma, this time tumejifunza vitu vingi.
Yeah.
Watu wanaona kwamba ulikuwa na room ya kuelezea kile kitu, sio kwa dakika 10 zile ambazo ulitupa. Hata mimi natamani zaidi. Kwa nini uliamua kufanya kitu cha dakika 10 ikiwa
Tatizo kubwa la watu wengi wanapenda kujadili daraja kabla hawajalifikia. Sisi hatujafikia bado daraja, tukilifikia daraja tutalifikia. So hii inawezekana ikawa trailer, inawezekana ikawa teaser.
Okay.
Kwa hiyo mambo mazuri hapo, kwa hiyo watu watulie tu, au sio? Ikifikia wakati, hata ukifika sehemu, umefika sehemu ya mgahawa kula, ukiletewa starter ukafikiri ndio chakula, unaweza kidogo ukashiba ukala kingi, alafu ikaja chakula ukajikuta umechemka. Kwa hiyo watu watulie, mambo mazuri yako mengi sana. Kama story hii mimi niliifanya 2021.
Sure.
Yeah, umeelewa? Kwa hiyo mambo mazuri mengi yapo ya.
Na kwa nini umeamua kuiweka YouTube labda?
Sometime
Hapo kwenyewe kwanza washukuru wameweka YouTube kwa kashaitupa.
yani ni msukumo wa timu bwana hivyo, kwa sababu 2021, 2022 mpaka 2026 mimi nilikuwa nishashukuru Mungu kwa sababu malengo yalikuwa Ni Netflix. So Netflix walituma email kwamba tuhadithie hadithi ambayo umewahi kuhadithiwa na wazee wao na wazee wako.
Okay.
So sisi tukahadithia story ya Mwamwindi wakaipenda. Umenifahamu? Kuna mambo mengi kidogo hapo sio mazuri kuyasema, lakini mwisho wa siku ilivyokuwa imefikia kwenye nchi 40 na 40, story yetu ikawa ya 11 kwenye story 10 zinazotakiwa, Mwamwindi ikawa ya 11. Kwa hiyo unaona namna ambavyo nili give up, sijui unanielewa vizuri, lakini timu wakaniambia don't give up, don't give in, inuka bro, tembea. Kwa hiyo kwenye birthday nikaamua kuipost.
Sawa. Watanzania wengi hatupendi kusoma.
Yeah.
Hata mimi ukiniandikia mikeka
Na Mwana FA ameongea maneno, watu wengi hawapendi kusoma. Kwa hiyo wanapenda kusoma kupitia kitu wanachokiona.
Of course.
Kwa hiyo keep going brother, fanya vitu vya staili ili watu waweze kusoma na waweze kuwa wazalendo kwa namna moja au nyingine.
Nimeona watu wanaomba historia ya Mwalimu Nyerere. Vipi, uko tayari?
Kwa Mwalimu Nyerere mbali, kwa sababu Mwalimu Nyerere anaingia pia kwenye hii Mwamwindi.
Okay.
Anaingia, yes, kwa sababu Dr. Kleruu alikuwa kipenzi cha Mwalimu Nyerere.
Okay.
So kwa huko mbali kuna story nyingi kabla hujafika kule.
Okay.
Sawa.
Kuna story nyingi kabla hujafika huko hapo.
Tumeona baadhi ya watu wakubwa maarufu kama ulivyosema mpaka simu za White House umeongea na Mheshimiwa President. Kuna watu wamekupongeza wakiwemo waigizaji wenzako. Una kauli gani kwao wale wote ambao wameipokea vizuri?
Yes, of course ni kitu ambacho ndio kilikuwa kimebakia kwa wanatasnia. Wanatasnia wanafanya vitu vizuri sana. Kitu ambacho walikuwa wamebakiza ni kusupport kila kinachofanyika na mtu yoyote mfanyaji.
Okay.
Umeelewa? Mtu akifanya kitu support, pongeza, sio mpaka ufanye wewe.
Okay. Okay.
Hiyo roho mbaya inakuwa inatutafuna kitu, tunakuwa tupande daraja kwa sababu tunajenga nyumba moja. So mtu akifanya kitu kizuri mpongeze. Usisubiri umemuona hivi ndio unamwambia no, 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 sema, kwa sababu baadaye itakutafuna sana. Kama atakuwa hayupo ndo utasema, au utasema akiwa umuoni, itakuwa sio nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana baadhi ya watu wanasema Steve Nyerere
Hakika.
bwana sio poa yani.
Wasanii wa muziki pia kina Dulla Makabila.
Yeah. Dula chana naye kijana wangu, chana naye. Oh, akina Roma nini, unaelewa watu wanaandika maneno unaona okay.
Okay, okay.
Umeongea na rais, amekuambia nini? Amekuahidi nini au
Yani hapo hilo daraja hilo tusilijadili kabla hajafika, tukilifikia tutajadili.
Sawa, umefanyia surprise, huenda ni timu yako imeorganize pamoja na wife.
Yes. Yeah.
Unawaambia nini kwenye hili ukiwa unasherehekea pia mwaka mwingine?
Tukiacha sasa kwenye story ya Mwamwindi, tukirudi kwenye kushirikia mambo mengine, mimi niko nao kwa hicho walichokifanya hapa watajuta wao, yani kuanzia saa hizi lunch ni nao dinner ikiwezekana, yani hapa wamenipost.
Alright. Hongera bro kwa kuongeza mwaka.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida.
Okay, kitu cha kuambia Watanzania ni kwamba Watanzania big up sana kwao kwa sababu wana support vitu ambavyo vizuri na sina cha kuwalipa. Kimsingi ni kwamba moyo wangu tu umejawa shukurani na yako mengi ambayo ndafanya wataona kwamba kumbe kusupport kitu kizuri kinawapa nguvu watu wanaofanya baadhi ya hivi vitu. Yeah, mimi nawapenda sana Watanzania.
Tukisema Gabo ni baba wa tasnia ya filamu Tanzania, we are right.
Wakisema watu ambao si mimi itakuwa nzuri zaidi, nikisema mimi itaonekana kama majigambo. Lakini ifikie hatua ku act sometimes sio kuvaa form 6 ukachomekea. Kwa act bwana ni kitu kingine. Tuishie hapo.
Wakisema wengi wakakataa wachache, pia kwako una tafsiri gani?
Tafsiri yake ni kwamba kongole kwa Gabo Zigamba miaka 10 ijayo.
Okay. Hongera sana brother.
Shukrani sana.